Mheshimiwa Rais ameamua kuwakabidhi ninyi haya magari, na huduma kama hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Kwa hiyo sisi kama serikali kila tunapopata uwezo basi tunasaidia pale tunapoweza kufikia kwa wakati ule. Tunatarajia kwamba yatakwenda kutumika katika maeneo yaliyokusudiwa na yatatumika vizuri. Kikubwa ni utunzaji. Kwa sababu kitu chochote usipokitunza hakitadumu. Lakini jambo lingine muhimu ni huduma, kwamba yametolewa yakatoe huduma kwa wananchi wote bila kujali dini, itikadi, kabila, rangi zao. Kwa hiyo ninyi ndio mna jukumu la kuyasimamia huko mnakoyapeleka, kuhakikisha kwamba yanatumika kikamilifu na kwa malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo waheshimiwa, mimi naomba niwapongeze, lakini pia niwashukuru kwamba mmewasemea wananchi wenu na hatimaye mmefanikiwa, mmepata vyombo hivi muhimu kwa ajili ya kuhudumia afya za wananchi wenu.
Kwa niaba ya wananchi wa Nkasi natoa shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa kupata gari hii ya wagonjwa, hasa wakina mama kule kwangu Nkasi wajawazito, huduma inakuwa ni mbali sana, kilomita 100 mpaka kilomita 120. Kusema kweli nashukuru sana, hii imekuwa kama nyota ya jaha kwa wanankasi. Naomba Rais asichoke kutusaidia sisi wa pembezoni. Naomba sana apokee salamu zangu hizi na kilio cha wanankasi hiki. Natoa shukrani za dhati kabisa kwa niaba yao.
Mheshimiwa Rais siku zote amekuwa akieleza na amekuwa akionyesha kwamba anapenda wananchi wake. Kwa vitendo hivi, na amekuwa akifanya vitendo mbalimbali. Kwa kitendo hiki ambacho amekifanya kwa wananchi na hasa wakina mama wa mkoa wangu wa Shinyanga, mimi kama mwakilishi wao, mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Shinyanga, kwanza ninasema ninamshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais. Anaendelea kutekeleza yale ambayo anayaamini na anaendelea kuonesha upendo wake mkubwa sana kwa wananchi wetu kwa vitendo. Tunamshukuru sana. Nimshukuru pia Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi ambaye amekuja kutukabidhi magari haya kwa siku ya leo, lakini niahidi pia kama walivyosema wenzangu kwamba tutatekeleza yale yote ambayo yamesemwa na Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi kwamba magari yaende yakatumike kama yalivyokusudiwa, yasiende kufanya kazi nyingine. Mheshimiwa Rais tunamuombea sana, wakina mama wa Shinyanga wanamuombea sana, lakini kwa kuwasaidia wakina mama wa Shinyanga anakuwa pia amewasaidia vile vile pia hata na wakina baba. Kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga tunamshukuru sana na sasa Shinyanga mjini. Asanteni sana.
Mimi kama mbunge wa wanawake wote wa mkoa wa Tabora, kwa niaba ya wanawake wote wa Tabora, namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutukumbuka, lakini Mungu ampe afya, aendelee kuwafanyia kazi wa Tanzania wote kama leo hii alivyotukumbuka wanawake wa Tabora na wananchi wote wa Tabora kutupa gari la wagonjwa. Hii kwetu ni kitu kikubwa sana, tunampongeza na tunamshukuru sana. Lakini pia nimshukuru Katibu Mkuu kwa kuacha kazi zake na shughuli zake nyingi za nchi kuja kukaa na sisi hapa kutukabidhi magari haya. Tunamshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunaahidi gari hili tutalisimamia lifanye kazi kwa wagonjwa wote wanaohusika bila upendeleo wa aina yoyote. Tutalisimamia pia kwa matunzo ili kumwenzi Mheshimiwa Rais kwa kitu kizuri alichotutunuku wananchi wa mkoa wa Tabora kupitia kwa mimi mbunge wao Munde wa viti maalum mkoa wa Tabora.